Kama sio damu yako Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu.
Amen.
Huo wimbo unamaanisha wana wa Israeli walivukishwa bahari ya Shamu kwa sababu wao walikuwa na moyo safi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu aliona wako na shida kule, walikuwa wanateswa, akaonelea ya kwamba wacha awavukishe watoke mahali huko.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Na neno ile ninaenda kuleta siku ya leo ni kuwa na moyo safi.
Yes. Amen.
Ambia rafiki yako kuwa na good heart.
Kuwa na moyo safi.
Mgeukie mwambie, hata kama hataki mwambie uwe na moyo safi.
Uwe na moyo safi.
Kuwa na moyo safi.
Hata kama hutaki uwe na moyo safi.
Hiyo ndio neno ya siku ya leo.
Amen.
Na kwa maana mimi sikuangi mwingi wa maneno, nitaenda haraka iwezekanavyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Bila kupoteza wakati, twende kitabu cha Romans 16 verse 17. Nisomewe na mtu ambaye anajua Kiswahili sanifu.
Ndugu zangu na wasiini,
Ndugu zangu na wasihini,
waangalieni wale wafanyao fitina
uangalieni wale wanaofanya fitina
na mambo ya kukwasa.
na mambo ya kukwaza.
Amen.
Unajua kuna wale ndugu ambaye mtu ako hapo akukwaze, akukwaza na kukwaza utoke katika kanisa, kwa maana wewe uko na haraka ya hasira.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa tuepushane na hao watu. Don't dare, do not dare to do that. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana wanaleta utengamano katika kanisa, wanaleta fukuru, yaani wanafukuru wale wengine.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawana neno nzuri la kukuambia, lakini ile iko ni kukuona.
Uh-huh.
Unajua kuna watu wanaonanga mtu tu anakuangalia hivi anauliza, na wewe Charles, kwani unakaangaje?
Yes. Uh-huh.
Hauwezi.
Yes.
Unaniambia nini wewe sasa? Na vile nakuonanga tu, wewe niachie, niondokee, nipite, nipishe, nipite. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao watu unaambiwa epukana na wao.
Hallelujah.
Hata usiketi, si Biblia inatuambia usiketi, usimame, usisimame. Na hao wanao kikao mbaya mbaya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaonywa tuepukane na hao ambayo wanalete maneno mbaya katika wapendwa.
Hallelujah. Amen.
Tusikaribiane na wao.
Hallelujah.
Twende katika Titus 1:10.
Amen.
Rudia tena mchungaji hawajashika vizuri.
Tarudia mstari ni kitabu cha Tito 1 mstari wa 10. Kwa maana kuna wengi wasiotii,
Kuna maana kuna wengi wasiotii.
wenye maneno yasiyo na maana.
Mchungaji kwanza simama hapo.
Amen.
Unajua hawa ni wakina nani? Ni sisi ambao ni wateule. Wale ambao yaani tunatii lakini hatuna nini. Mchungaji tusomee vizuri.
Amesema kwa maana kuna wengi wasiotii.
Kuna wengi wasiotii,
Alafu anasema tena wenye maneno yasiyo na maana.
tena wenye maneno yasiyo na maana.
Amen.
Na hao ndio
Anasema na aswa wale watoara.
wale watohara. Unajua ni wakina nani?
Yes.
Si mtu aniambie. Wale
Mamia.
Watu wa dunia
Watu wa sheria waliofungwa, yani
watu wa dunia, wale waliofungwa wako na maneno ya uongo ya kukupoteza wewe mpendwa kama mimi, yasiyo na maana wanalete kwako, na wanako na mdomo ya yaani ni kama ya asali, wanakufuta wanakufuta, na ile maneno wanayokutia katika akili yako ama kwa moyo wako haina maana, haitakujenga.
yasiyo na maana. Yes.
Na ataongea kutoka asubuhi mpaka jioni, na hatachoka na kukupotoza.
Yes. Yes.
Ataenda akiingia nyumba na nyumba na nyumba na nyumba, akiongea tu.
Amen.
Akuulize kwa nini wewe unaendanga, ati nilisikia unaendanga, unatokanga wapi? Katumani. Kwenda kanisani wapi? Miwani. Oh my God. All the way Katumani iko hapo, AIC iko hapo. Why? Angalia sasa. Na wewe unahesabu unasema na ni kweli. Kila Sunday ninatoanga.
Kumbe umenaswa.
Mafuta. Mafuta ya 500. Hiyo sinaweka tu.
Umenaswa.
Umenaswa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wako na haraka sana wanakunaza. Unaacha hiyo njia, unaingia njia nyingine. Yaani unashikwa, unatekwa nyara, unakuwa uko pale pamoja.
Amen.
Stagnant, you are not moving, you are not going. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa tu tufanye nini? Tutengane na wao. Hawa wana moyo safi, moyo yao ni ya uovu kila wakati.
Amen. Watu dangerous. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie pahali pengine. Ninaendanga haraka haraka mimi, ninaitwa mbio mbio.
Hapo mwisho nimesema ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Amen.
Watazibwa na nini? Wewe ndio utawaziba, kwa sababu ukiwasikiliza na ukikataa kupuuza watakunaza.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hatutaki hiyo.
Hallelujah.
Bwana atusaidie. Ambia jirani yako hapa, Bwana tusaidie, tuepushane na hii shida.
Amen. Bwana atusaidie. Bwana atuepushe na hiyo shida.
Philippians 3:2.
Amen. Jihadharini na umbwa. Jihadharini na watenda mabaya. Jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu.
Ilikuwa ni mbili, mchungaji.
Mbili nasema jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao mabaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo watu hao wabaya wanaitwa dogs.
Yes.
Ngiti.
Yeah.
Nondo ngiti ni ngiti. Wewe Mungu akuitwa ngiti.
Yes. In
Mother you are ngiti. You are a dog.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaambiwa ujiadhari na hao watu wanakaa umbwa.
Amen. Amen.
Ileta bikasia matapi koneka sio keka maya yingi. No liwayo.
Amen.
Bwana Yesu, jitenganishe, atutenganishe na hao watu ambao ni wabaya kabisa.
Amen. Hallelujah. Yes.
Wanafananishwa na umbwa.
Umbwa. Amen. Watu wabaya.
Na ukisikia kitu kimeitwa umbwa kimedharauliwa sana. Kitu unawekea chakula chini ni cha kudharauliwa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Watu wabaya. Amen.
Tujiadhari na hao watu ambao wanakaa umbwa. Wanatoa watu kanisani, wanatoa watu kanisani.
Hallelujah. Yes.
Kama kuna dream niliota na sikuambia mchungaji. One of us here niliona akiwa amesimama pale mlangoni. Ndio anatoa watu nje. Ukikuja anakuambia kanisa imeshafungwa. Hata niliambia mchungaji, na hatujaambia mchungaji mtoto wangu. Anasimama pale anawaambia kanisa ilifungwa. Kanisa ilifungwa.
Ai.
Nani mtu wa hapa tu kanisa?
Ashindwe na alegee kabisa kwa jina la Yesu.
Ashindwe na alegee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao ndio tunaita dons. Na ni wale tu wale wakubwa wakubwa wanasema ndio wanaongoza.
Yes.
Ni wale tu kama mimi. Alafu nasema hakuna kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kasolo amesie kwanza kini kinene na kiki hii saidi kini kiku ni kinene.
Yeah. Amen.
Makonga mamasi kumbe inaendelea, tulikuwa tunaona kama inaisha, lakini ndio inaendelea.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Watajua kuna Mungu.
Yaani itaendelea wakisikia hivyo.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Itaendelea tu, tutajenga na tunaendelea.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Hao ni umbwa na tunaambiwa tuwachane na wao, tutengane na wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Usitarajie kukaa na watu kama hao.
Amen.
Watakupotesha, hata watakutoa kwa ndoa yako. Kwa sababu wanajua kuongea.
Kabisa.
Wakuambie huyu bwana yako ako na hiyo, najua akienda kazini anafanya hino, kwa sababu wewe umeomba kusikiliza.
Utaisha.
Utaisha.
Yes.
Utalala bila kulala ukilia, na huyu bwana yeye alikuwa kazini. Hakuwa na hiyo maneno, wewe huo mtaambia.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bible inasema tujihadhari na wao.
Jihadhari na hao, ni umbwa, ni wa kubweka, na mtu wa kubweka hawezi hata kubweka.
Amen. Kabisa.
Ni mpaka umpatie boni aanze kutafuna ndiye anyamaze. Bwana Yesu apewe sifa. Na boni yako ni neno la Bwana.
Hallelujah. Amen.
Ukisikia kuna maneno anampigia mistari. Kama Yesu akiwa kule jangwani, alikuwa anataba mistari ndiposa ya nini asishindwe na shetani.
Hallelujah. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende pahali pengine.
Amen.
John wa 3:1-9.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Watatu.
waraka wa tatu wa Yohana.
Watatu wa John.
Hiyo ni barua, yaani ile barua ya Yohana iko kule karibu na Revelation.
Barua ya tatu. Yeah.
Chapter 1 verse number 9. Yaani waraka wa tatu wa Yohana Sura ambayo ni moja peke yake na mstari wa 9 unasema, naliandikia kanisa
Mamaye. Na niliambia kanisa neno.
neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza katikati yao hakutukubali.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiza, huyu ni mtu, huyu anaitwa Diotrefe. Alikuwa ni mtu kama wewe na mimi. Alikuwa kwa kanisa na alikuwa anapinga watu kanisani.
Yes. Yes.
Mchungaji, hebu teremka kidogo.
Nitarudia tena hapa alafu shuka hapo chini. Inasema, naliandikia kanisa neno,
Naliandikia kanisa neno.
lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza
Huyu alikuwa anapenda kuwa mtu wa kwanza katikati yao, hakukubali.
katikati yao hakutukubali. Kwa hiyo nikija nitayatambua matendo yake
Nikija nitayatambua maneno yake.
ayatendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu.
Sikiza sasa.
Wala atosheki na hayo, ila yeye mwenyewe awakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya!
Oh!
Yes.
Unaweza imagine nikitembea hivi nilikuwa nakuja na stretches huko kanisani.
Amen.
Na natembea hivi nikisikia raha. Oh, huyu jamani, huyu kijana, wacha nimuite kijana.
Umeponywa, umepona bwana. Amen. Eh?
Alikuwa anaitwa Diotrefe.
Yes.
Whatever mtamuita, ako hiyo na hiyo jina.
Eh? Eh?
Alikuwa ni mtu wa kwanza kukaa katika kanisa.
Yes. Amen.
Na akikaa katika kanisa hivyo, alikuwa anazuia wale wengine wasikuje kanisani.
Wasikuje. Yes.
Yaani anawaondoa, anawaondoa. Na ni mtu alikuwa anajulikana na bishop, na pastors, na wa elders.
Eh? Eh? Eh?
Ni wana andu ala matona ukesa kwithia nukuvata liu, ona wi mwandu no ukuvata. Anakunyima chakula hata ikiwa imeoza.
Hatari.
Hataki mtu ashuguze na hata kula amalize.
Amen.
Sasa huyu alikuwa anafukuza watu wakija kanisani. Uko hapa kanisani, you are the first man to go to sit here, you are the first woman, whatever you are, girl, lakini wewe unazuilia wale wengine.
Amen.
Hao pia tujihadhari na huyo mtu. Kwanza hiyo ndio ile umbwa kubwa inaitwa kilinga.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ile kilinga kubwa ambayo inakataza wale wengine kwenda kanisani.
Yes.
Unakataza mtu na wewe ukikaa hapo, badala ya kwenda kuleta wengine, wewe unawakataza.
Amen.
Tunaambiwa tujihadhari na mtu kama huyu Diotrefe, tuachane na yeye na ujiunge.
Watu kama ndio tulete. Dangerous person.
Na huwezi kujiunga, nimekwambia huwezi katazwa na huyu mtu ukiwa wewe si msomaji Biblia.
Yes.
Hata kupatia mstari, unasikia mstari unasema Mungu anasaidia yule anajisaidia.
Yes.
Si mnasikianga hiyo wali?
Eh? Eh, nasikia?
Iko na watu wengi sana, hakuna pahali pameandikwa hivyo.
Eh.
Ati Ngai atethasya witetheesye, witetheesye ba.
Yumu salusone ka bai.
Hakuna mstari sio, hakuna na watu imeingia.
Eh, uko wapi huo mstari?
It has entered in your damu.
Amen. Hayo ni magugu ya mioyo.
Ngai atetheesya nula witetheesye.
Hayo ni magugu tunang'oa kwa jina la Yesu. Hayo ni magugu, hayo ni magugu tunang'oa.
Ng'oa hiyo magugu.
Hiyo ni ya kung'oa.
Amen.
Ni ya kung'oa kwa sababu mtu wa Mungu awe asaidiani, yeye mwenyewe anatosha.
Amen.
Anatosha akiwa peke yake. Na anasaidia yule ako na roho safi.
Hallelujah.
Na ni Mungu.
Amen.
Mungu anasaidia yule ako na roho. Ndugu yangu na dada yangu, ukitoka hapa siku ya leo, kuwa na moyo safi.
Amen.
Wacha kuacha kuniona unasikia kama unataka kutapika.
Yes. Yes.
Wacha ukiona mtoto wangu Peter here unaanza kusikia ati anaringa.
Uh-huh.
Unajua watu wengi wakiwa na magari wanaambiwa wanaringa.
Yeah.
Ulipata na njia gani? Ulipata na hii, ako na tupipo. Kwa nini wewe usichukue yako na wewe uende ukanunue? Kama inasaidia. Si uchukue na wewe uwe kama yeye. Si uchukue uwe Peter, si uchukue uwe mchungaji, uwe dadi pale.
Yes.
Ama yoyote katika kanisa.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuepukane na hao watu.
Ni dangerous.
Na usiwe na mazoea na mtu ambaye anakupeleka kando.
Au ni dangerous.
Ama anakuketisha na kuambia neno la Mungu la mtu mwingine, utaingia kwenye mtego.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nifike hapo.
Hallelujah. Pigie Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu.
Pigie.